Dhambi hana la. Anasema tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo. Umesikia? Hata nena nini? Uongo. Maanake sio Mungu, Mungu wetu mwamini. Mwambie mwenzio beba hiyo imani. Hata sema uongo wala hataona majuto kwa kila alichokuahidi atatenda. Amina. Maana siye mwanadamu hata ajute. Anajikunguta Mungu, anajitofautisha na wanadamu. Yeye akisema ni ndio.
Amen.
Hapana, ziko kwa wanadamu. Lakini Mungu nakwambia ni akisema nimekukubali. Hey, wajiandae kukupisha njia.
Amen.
Mungu asifiwe. Kazi kubwa tulio nayo sisi ni kuiamini imani.
Amen.
Kwamba Mungu ni kweli na ni amina.
Amen.
Manake ni unapoamini hivyo uwe tayari kutii kwa kitu anachokuagiza.
Amen.
Hiyo ndio imani. Hapo ndo panaitwa imani yenye matendo. Ukiamini tu hautii anachosema, umekufa.
Amen.
Biblia inasema wanalo jina la kuwa hai ndani wamekufa. Sio wewe. Mimi naipenda hii imani. Mungu anajiapa namna hivi kwa ajili yetu. Amekuagiza nini Mungu aruhusi? Kuna vitu vingi amekwambia. Mwingine amepewa mpaka maandiko. Yasubiri. Hakuna kumpinga hapo. Anaga wachawi yeye. Hana mpinzani ulimwengu mzima. Yeye ni ndio. Haleluya. Tumemwona alivyosema kwa Lusia ndio. Kuna mtu ameweka kosa? Walijaribu, wameweza?
Hapana.
Walijaribu kuweka makosa, yamefutika. Ndio imebaki pale pale. Haleluya.
Amen.
Tumeona na yeye hawezi kusema uongo. Waongo ni sisi. Tunaanza kufikiri kinyume na yeye anavyotuwazia. Ndio maana unakuta kwa kuwa tumekutana na mtumishi aliyetubebea, Mungu anatoa sauti, tunakemewa huko ndani. Mungu arusia hapanguliwi, hataki. Amina. Zaburi 33 mstari wa 9. Twende kwenye Zaburi. Zaburi ya 33 mstari wa 9. Jamani, muamini Mungu arusia ni ndio. Mungu arusia ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amina. Amejithibitisha kwa Lusia ya kwamba mimi ni kweli na amina. Wako wapi wapinzani wake?
Hawapo.
Mbona wamepotea?
Amina.
Tunatafuta wapinzani wa Mungu wa Lusia, wamechoma mbio. Wengine wameanza kumsalimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa Lusia ni mwema kwetu. Zaburi 33 mstari wa 9. Tumeona?
Amen.
Mstari wa 9 mmoja nafikiri. 33 mstari wa 9. Maneno ya Mungu wa Lusia yametunzwa hivi. Maana yeye alisema ikawa. Umemsikia?
Amen.
Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kinywa chake ni ndio. Ukisoma hapo nakumbuka kitabu cha Mwanzo. Alisema iwe giza ikawa, iwe nuru ikawa, tumfanye mtu kwa mfano wetu ikawa, liwe anga ikawa, tutenganishe giza na nuru ikawa, ukatokea usiku ikatokea mchana. Yeye akisema ni ndio. Wakaja usiku wa manane, mtumishi wa Mungu Lusia, utakuwa mtumishi wetu mbinguni, imekuwa. Nitatoa watu kwa ajili yako, watafuata nyuma yako, imekuwa.